Nyingine tena viongozi wawili wakuu visiwani humo, rais anayemaliza muda wake Dr. Ali Mohamed Shein wa CCM na Maalim Seif Sharif Hamad wa CUF wamekutana tena Ikulu ya Zanzibar hii leo. Taarifa zinasema kukutana kwao ni mwendelezo wa kutafuta suluhu ya kisiasa visiwani humo, huku baadhi ya viongozi waandamizi wa serikali wakisemekana kuhudhuria kikao hicho. Mwanahabari wetu Yakub Talib ameandaa taarifa hiyo.
Ni barabara ya Maisara, barabara ambayo moja kwa moja inaelekea Ikulu ya visiwa hivi vya Zanzibar. Leo hii viongozi wawili, Maalim Seif Sharif Hamad na Dr. Ali Mohamed Shein, wamekutana tena kujadili mustakbal wa sintofahamu iliyopo hapa visiwani Zanzibar. Lakini kwa mara ya pili hii idadi ya viongozi imeongezeka. Nini hatma ya mkutano huu ambapo hakuna taarifa yoyote inayotokana na kikao hichi?
Kwa hivyo mimi naamini mazungumzo haya yanayoendelea yako centered katika maeneo hayo, lakini hakuna njia yoyote nyingine ya kuendelea Zanzibar zaidi ya kumpa Maalim ushindi, kwa sababu ndio waloshinda, na ndio maana katika CCM hawazungumzii kabisa kuhusu takwimu. Wanazungumzia utaratibu umekiukwa, wanazungumzia kura zimezidi, wanazungumzia sijui kitu gani kitu gani, lakini kuhusu takwimu hakuna wasiwasi wa hilo. Kwa hivyo mimi na wasiwasi kwamba ikiwa kwamba kama Chama cha Mapinduzi hakitakubali ukweli kwamba kiliingia katika ushindani kwa kujua kwamba iko siku watashindwa, kama walitaka wanatengeneza ligi ili wawe mabingwa siku zote, basi lile kombe wangelibandika jina lao tu kabisa, CCM ikawa unaingia pale kama mechi ya kirafiki, kisha mwisho wa msimu mabingwa wao.
Mazungumzo yanayozungumza kati ya Shein na Maalim Seif yanatazama mustakabali wa Zanzibar. Lakini nataka vyombo vya habari muelewe kitu kimoja. Tamko la mwenyekiti la kusema kuwa uchaguzi umefutwa na utarejewa, rais hawezi kumfukuza yule mwenyekiti wala hawezi kubadilisha. Ile ni kauli ya mwisho. Akizungumza mwenyekiti vile, hakuna mwingine wa kumshtaki wala kumpeleka mahakamani. Kilichobakia ni kungojea uchaguzi. Hakuna jingine. Wasiwatishe watu, wasiwadanganye watu. Hata Maalim Seif huko anakokwenda anajua sheria. Hii ni nchi ya kimapinduzi. Hii ni nchi ya kimapinduzi, kwa vile tutakwenda kimapinduzi.
Kutoka hapa visiwani Zanzibar, Yakub Talib, Azam News.